Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. In an effort to increase food security in the country, in an effort to fulfill the so many promises that William Samoei Ruto has been making, one of his CS, Moses Kuria, decided to increase the number of options where people can go to die. Ameongeza mikakati au njia za kwenda ahera, na kulingana naye anaona ya kwamba the way this need to add over 100 ways of dying because the options have been very few. Kwa hivyo kulingana naye akaona ni vizuri kuongeza njia nyingine ili mtu aweze kufika ahera. Kulingana naye, there's no need of hustlers dying of diseases like cholera, dying of diseases like malaria, dying of diseases like HIV, when there are decent ways of dying, that is through GMO, kama matajiri. Najua vifo vya ambavyo vinatokana na GMO ni vifo vya the dynasty. So according to Moses Kuria and William Samoei Ruto's government, it is important to increase the ways of dying so that the Kenyans can have a dignified death. And this one will help the country join the league of the G7, the so-called industrialized nations like Britain and Germany, and not Germany is not there, and USA, because USA is a leading proponent of GMO. That is why you saw Bill Gates camping in Kenya and literally opening offices so that Kenya can be the center of GMO in Africa. Kwa hivyo kile ambacho wanasema ni kwamba for sure the freedom that people have been asking for has come. Freedom has really come. So the trade CS has alluded that haina haja ya watu kuwa na njia chache za kwenda ahera, and that is why adding the 1001 ways is a good thing according to William Samoei Ruto and his government. You know, these people are confronted by so many promises that they made to Kenyans na wanashindwa kutimiza mambo haya yote. So by allowing and dumping GMO products in Kenyan market, basi milango ya kwenda ahera itakuwa imefunguliwa na watu watakuwa na mwanya. Those people who want to eat them, the GMO, it will be a good thing for them according to the government. Na sijui kama unajua kwamba it is possible to grow meat in the laboratory. So you can imagine eating chicken meat without a chicken, without slaughtering a chicken. Si ni njia nzuri hili? Sijui wewe unalionaje? And even slaughtering, no, eating beef and mutton without seeing the animal itself. Just bring the chemicals together in the lab and you bring the cells, you grow them, and then you have meat. This is what is confronting Kenyans. Na hili ni jambo ambalo tunaona serikali ikiliunga mkono wazi kabisa na kumkaribisha mwasisi wa GMO Bill Gates kwa mikono miwili, and he is very happy because this is one man who has been advocating for the population. Na kama tunavyojua, ukweli ni kwamba serikali inaweza kuwa inatumia mikakati hii ya kupunguza idadi ya watu nchini. Maybe this is what the government also want, because one it is known that GMO will cause so many skin allergies. GMO is said to have to be associated with the saratani, the cancer. GMO is also said to interfere with the immunity. GMO, it is said that once, for instance, you plant seeds for GMO, hakuna mbegu zingine za kiasili ambazo zinaweza kukua pale because you interfere with everything. The GMO will even interfere with the bees that fertilizes the through pollination, to interfere with even the cows because they will be eating GMO maize. So in the final analysis, hata binadamu anaweza akabadilika kabisa na akawa mtu tofauti na yule ambayo tunamjua. Si kwa hivyo ni jambo ambalo lina madhara mengi sana. And the funny thing is that wakati serikali ya Ruto inafanya hivi, countries like France and Germany have completely banned GMO. They are not allowed. And these are the countries.
With serious scientists, people who have done a lot of research on the same. Lakini Kenya unaona ya kwamba sababu ya tamaa, sababu what we know is that there are some guys who want to benefit from the importation of the 10 million bags of GMO maize, na ni njia ambayo tunaona kwamba Wakenya wataumia kabisa na watakuwa na mengi ambayo watawapata na madhara yake ni mengi sana kusema kweli. Given the choice, even the people are not even involved. And as Raila Amolo Odinga, the defender of the people, have always been saying, kwa sababu tumeona jana akijitokeza na kuwatetea wananchi akisema kwamba hili si jambo ambalo linafaa hata kidogo, kwa sababu anasema kwamba kulingana naye the health of Kenyans is at major risk, na pia the wanyama na pia even the environment, because the environment is also in danger through pollution by these chemicals. Na jambo ambalo pia tunaona na ni jambo zuri ambalo tunafaa kusema ni kwamba this government does not even care about its farmers. Though it is said to be giving fertilizers, it is making nonsense of the same fertilizers, kwa sababu ukiangalia ile bolea sasa wanapewa ni wakati wa mavuno, kwa mfano katika sehemu za bonde la Ufa na some parts of Mount Kenya region like Nyandarua. But what we have is the government dumping the GMO with cheap prices, na kumaanisha kwamba hawa wakulima hawatavuna chochote, hawatafaidi kwa vyovyote, na itakuwa ni kazi bure ambayo wamekuwa wakifanya after spending a lot of money in buying farm inputs. Kwa hivyo kile ambacho kinajitokeza ni serikali isiyojali, serikali ambayo inaweka maslahi ya mataifa mengine mbele kuliko maslahi ya wa Kenya. Na tena ukiangalia afya ya Kenya ni muhimu sana, ni bora zaidi, it should not be interfered with, it should not be compromised in any way. And that is why this one major difference between Uhuru Muigai Kenyatta's, Mwai Kibaki and William Samoei Ruto, because it is none other than Mwai Kibaki government who banned the GMO dumping in Kenya. Na ukiangalia utaona kwamba it is the pharmaceutical companies in America that are forcing William Samoei Ruto's government to put the lives of Kenyans at risk. Kwa hivyo huenda ikawa kama tulivyosema, serikali ina mipango ya kupunguza idadi ya watu, because if you ask me, I would say that hakuna mtu ambaye anaweza kukubali Kenya iwe dumping site, ikiwa kwamba ni market for the GMO product and what the Americans don't need, what they themselves are not consuming, ndio ambayo inaletwa hapa. Lakini serikali ya Ruto imesema kwamba ni vizuri watu wapewe mianya, wapewe so many choices. And kwa sababu kama nilivyosema, there's no need of letting people, the dynasties continue enjoying the death of GMO when the hustlers. Kwa hivyo mama boga, mtu wa mkokoteni na mtu wa bodaboda amepewa sasa nafasi ya kifo au namna ya kwenda ahera kutumia GMO ili ajiunge na madynasties wawe wanapitia njia moja, kwa sababu hiki kitakuwa kifo cha raha, sijui kama ni raha ya kifo. Kwa hivyo ni jambo ambalo joto nchini Kenya ni jambo ambalo limefanya Kenya kuwe na wingu jeusi ambalo limetanda, kwa sababu watu wamekabiliwa na hali ya mtanziko ambapo hawajui ni njia ipi waifuate. Kwa hivyo lakini tunaona kwamba the CS who is saying he wants the hustlers to support the government so that it can increase the market, because without the support of the hustlers this government cannot be where it is. Kwa hivyo kile ambacho wanaombwa ni kwamba mahustlers now they have a choice, they are free to choose the way to go to heaven kupitia kula chakula cha GMO au kutumia njia zingine ambazo zipo ambazo zimekuwa zikitumiwa na matajiri kwa sababu wamekuwa wakifurahia sana. Na sasa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa ikiwanyima fursa hii, na sasa because the freedom has come and there are 1,001 way of dying, the government of William Samoei Ruto has decided to increase the way of going to heaven. I don't know what you think, but that is my take. So if you are here for the first time and you have not subscribed to this channel, kindly subscribe to our channel. For our viewers, one thing, just like this video, give it a thumbs up, and we have a blessed day. Until next time, bye bye.